Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya ardhi. Iringa. Zaidi ya wananchi 3,000 wa vijiji vinne katika halmashauri ya wilaya Mufindi mkoani Iringa wamepatiwa hati miliki za ardhi za kimila baada ya kufanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi na kusaidia kuhifadhi vyanzo vya maji na kupunguza migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Mwandishi wetu Mwajuma Hassani kutoka Iringa na taarifa zaidi.
Hatua hiyo inatajwa kuwa dawa ya kupunguza migogoro ya ardhi ikiwemo ile ya mipaka baina ya kijiji na kijiji, familia pamoja na ile ya wakulima na wafugaji.
Niwaambie ndugu zangu wa Ikweha na vijiji vyetu hivi, hati hizi zina faida sana. Awali tulikuwa tuna migogoro kati ya taasisi zetu za serikali na wananchi, lakini pia watu binafsi na taasisi, lakini watu binafsi wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo utakapopata hati hii itakupa uhalali na umiliki wa kipande chako cha ardhi. Kwa maana hiyo hutaweza kupokonywa au kunyanyasika na mtu yoyote, kwa sababu hati miliki hiyo itakuonyesha ukubwa wako unamiliki kuanzia wapi mpaka wapi.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa vijiji hivyo wamesema mpango wa matumizi bora ya ardhi utawasaidia kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji tofauti na hapo awali.
Inasaidia kupunguza baadhi ya migogoro na matatizo mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi, viwanja pamoja na umiliki wa maeneo yao. Kwa maana ya kupewa hati hizi leo zitaenda kupunguza moja kwa moja migogoro.
Zamani baba anapogawa ardhi, wamama walikuwa wanaitwa? Si wanaitwa wanaume tu?
Gwemwiko.
Hey, wanaitwa wababa wanaoendeleza ukoo, hao ndio wanaokabidhiwa nini? Ardhi. Lakini leo tunatoa hati kwa wanawake zaidi ya 1,200 wanapewa hati, wanamiliki ardhi hao wanawake. Hivi hayo sio maendeleo?
Maendeleo makubwa.
Meneja mradi wa pamoja katika uhifadhi wa mazingira Dr. Abubakar Kijoji akaeleza lengo la mradi huo ambao umewashika mkono wananchi wa vijiji hivyo ambavyo ni Ukelemi, Ugenza, Uyela na Makongomi.
Na tumekuja hapa, tumekuwa katika eneo hili ambalo tunalifahamu, eneo la mto Lyandembera, ambao ni moja katika mito mikubwa inayochangia maji katika mto wetu mkuu wa Ruaha Mkuu, ambao tunajua ndio kitovu cha uchumi wa nchi hii. Ndugu mgeni rasmi, unafahamu kabisa bila Ruaha Mkuu hatuna umeme nchi hii, kwa sababu Ruaha Mkuu ndiyo inayochangia maji yanayotupa umeme wa Kidatu, umeme wa Mtera, lakini pia sasa hivi tuna mradi mkubwa wa umeme wa Julius Nyerere huko Rufiji. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, utaona kwamba sisi tulio katika maeneo haya ndio wachangiaji wakubwa sana sana katika uchumi wa nchi hii, kwa sababu sio tu kwa chakula, lakini pia na kwenye masuala ya umeme ambayo ndio tegemeo katika uzalishaji.
Jumla ya vijiji 72 katika halmashauri ya wilaya Mufindi vimenufaika na mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Vijiji na kamati kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya kijiji kwa vijiji hivi vinne yenye lengo la uhifadhi wa vyanzo vya maji na misitu ya asili na kufanya halmashauri ya wilaya Mufindi kufikia vijiji 72 vyenye mpango wa matumizi ya ardhi.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.